Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza? Kwa sasa hivi ni kujuzi habari hii ambayo tunaambiwa chama cha wananchi CUF kimetangaza kuanza mikutano ya hadhara kuhamasisha watu kujitokeza kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema watafanya mikutano hiyo kwa kufuata taratibu, hivyo amevitaka vyombo vya dola kutoingilia. Mwenyekiti huyo ameyasema hayo leo wakati wa mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kuwasilisha maazimio ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la CUF. Pia Lipumba amevitaka vyombo hivyo kutoingilia uchaguzi wa serikali za mitaa na kuwaacha wananchi wapate haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka. Amesema chama hicho kitafanya mikutano hiyo kwa nia njema ya kuisaidia serikali kuhamasisha watu wengi kujitokeza kujiandikisha.
Kuna vijana wengi ambao wamefikisha umri wa miaka 18 mpaka 22, 23 ambao walikuwa bado hawajaandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ni haki yao kuandikishwa, lakini ili waweze kuandikishwa, vyama vya siasa viweze kupata fursa ya kuwahamasisha watu kwenda kujiandikisha. Na mikutano ya hadhara ni haki ya vyama vya siasa, ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria. Kwa hiyo tunakusudia kufanya mikutano ya hadhara kwa kuzingatia sheria ya vyama vya siasa. Kwa sasa tutafuata zile taratibu zilizopo kama sheria ilivyo, na sheria wala haisemi kwamba unamwandikia rais kuhusu mkutano wa hadhara. Sheria inasema unamwandikia afisa mfawidhi wa polisi wa wilaya, polisi wa wilaya, kumweleza dhumuni lako la kufanya mkutano wa hadhara na unafanya mkutano wa hadhara maeneo gani. Jambo ambalo tumelisisitiza hapa ni kwamba pana swala la kuandikisha wapiga kura, swala la kuandikisha wapiga kura. Sasa swala la kuandikisha wapiga kura ni swala muhimu. Tume ya Uchaguzi haina mvuto wa kushawishi watu. Tume ya Uchaguzi itaandika, itaweka matangazo, itaweka la kwenye vipindi labda radio, tangazo kwenye television, kwenye magazeti. Lakini wanasiasa wanapokwenda, jamani, tunahitaji kuleta mabadiliko, tunahitaji huduma za msingi za afya ziwe ni haki ya kila Mtanzania. Tunataka kuwa na haki sawa na furaha kwa wote. Nchi yetu haina haki na haina furaha. Kupata hasafu inabidi ukajiandikishe kupiga kura. Hili lina mvuto zaidi ya kumfanya kijana aende kujiandikisha kupiga kura.
Pia Profesa Lipumba ameitaka serikali kuwekeza mkazo katika kuhakikisha watoto wanapata lishe bora.
Umri wa miaka 5 wana udumavu, wana tatizo la kukosa lishe bora, wana udumavu. Ukiwatazama, ukiuliza miaka yao, wewe unadhani wana miaka 4, kumbe mtoto ana miaka 7 kwa sababu ya kukosa lishe bora. Na hili ni jambo zito kwa sababu wataalamu wa mambo ya watoto wanatueleza na wanasisitiza mtoto toka akiwa katika mimba ya mama yake mpaka anafikisha miaka 2 3, kipindi hiki ndicho ambapo anajenga kinga ya mwili, immunity, uwezo wa kujikinga na maradhi unajengwa wakati huo. Anajenga maungo yake, lakini la muhimu zaidi pia ndipo anapojenga ubongo wake. Mtoto akilikosa lishe bora ndani ya mimba ya mama yake na katika miaka 2 ya kwanza ya maisha yake, basi anashindwa kujenga ubongo kama inavyostahili. Kwa hiyo hiki ni kipindi muhimu sana, na utakuta kwamba kina mama wajawazito wa Tanzania asilimia 40 hawana damu ya kutosha, wako anemic, hawana ile lishe bora, hawana damu ya kutosha.